Naitwa Samuel Misule kutoka Hanang. Huyu ndugu yetu tulipakia pamoja na tulipakia sehemu moja na wao wakatutangulia kwenda mbele. Sasa ndio kitu tuliokuta ndio hii ajali. Sasa sijui imetokatokaje. Kwa jina huyu ndugu yangu anafahamika kwa jina Faustini Johni kutoka Balangda. Dereva wake jina lake sijui, dereva aliyekuwepo kule, ila ni yeye ndio naye mfahamu. Tunawapeleka mzigo Tarakea, ni tani 32. Mimi kwa ombi langu nasema hii kona maanake inawamaliza watu, yaani tunataka hii kona ifanyiwe kazi, ipanuliwe, yaani hii miundombinu ifanyiwe kazi, aidha wakaweke kifusi kwa muda wa sasa hivi kama serikali inapojiandaa.
Kwa majina yangu naitwa Victor Molel, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sigino Chini. Majira ya saa 1 na kama na nusu hivi nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji cha jirani, akanieleza kwamba kuna ajali imetokea maeneo ya Sigino kwenye kitongoji changu. Nilichokishuhudia ni kwamba gari imeanguka aina ya semi, ilikuwa imebeba mahindi, lakini pia watu wawili ambao walikuwa ndani ya gari hiyo inaelekea wamefariki dunia, ambao majina yao kwa haraka hayakuweza kujulikana, lakini kuna bwana mmoja alifika akawa amemtambua mmojawapo, akawa amemtambua mmojawapo ambaye nafikiri ndiye tajiri wa mahindi. Labda nizungumzie changamoto ambayo inasababisha hilo kutokea. Ni miundombinu ya barabara haijakaa vizuri. Changamoto kubwa ni kona iliyopo mahali hapa, ni kona ambayo ni kali mno, ambapo gari likitokea likawa limefeli breki, kwa sababu historia inaonyesha kwamba magari mengi yanafeli. Sasa yanapofeli breki mahali hapa, kwa sababu kuna mteremko mkali, lakini pia kuna kona kali, gari linashindwa kumaliza ile kona kwa sababu linashindwa kumaliza ile kona kwa sababu ni kali mno, linasababishia gari kudondoka. Mimi binafsi naendelea kuisihi serikali yetu sikivu kwamba embu waendelee kusikia kilio chetu ambacho tumekuwa tukilia mara kwa mara kuhusiana na maboresho ya hii barabara, kwamba watusaidie kuboresha hii barabara kwa sababu inahatarisha usalama wa wananchi wa maeneo haya. Kwa mfano, ingekuwa leo ni siku ya shule, nafikiri tungepoteza watoto maeneo haya, kwa sababu watoto huwa wanapita majira hayo ya saa 1 kuelekea shuleni, na mahali wanakovuka barabara kwenda shuleni ndio mahali ajali inatokea. Kwa hiyo serikali yetu tunaendelea kuisihi kwamba embu itusaidie kurekebisha eneo hili, maana kwa macho ya kawaida inawezekana. Tulishasema kwamba watu walioko upande wa pili wa barabara wako tayari kufidiwa ili kwamba barabara itanuliwe, lakini kwa wakati ambao barabara inahitajika kutanuliwa, basi tulikuwa tunaomba kwamba kwa upande huu ambako magari yanaangukia, basi angalau kijazwe kifusi wakati serikali ikiandaa bajeti ya kutanua barabara.
Kwa majina anaitwa Hashim Ramadhani Njiwa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Huduma na ni mwenyekiti wa ulinzi wa kijiji cha Sigino. Baada ya mida ya saa 1 na madakika nilikuwa shambani, niliona gari limefeli linapiga honi. Baada ya kupiga honi, baada ya muda mfupi likawa limeanguka. Baada ya kufika kwenye tukio, nilikuta kweli marehemu wawili wamefariki, na gari hilo lilikuwa limepakia mahindi majira hayo baada ya kuanguka. Lakini mimi niombe upande wa serikali kwa miundombinu ya barabara, Mama Samia anatusikia sana na ni msikivu, atusikie kilio chetu hichi cha kata ya Sigino, kijiji cha Sigino, kwenye hivi vitongoji viwili vya kitongoji cha Huduma na Sigino Chini. Hii kona ni kali sana, imekuwa ni mara nyingi na ni miaka mingi sana kilio chetu tunalia kuhusiana na hili swala. Mama Samia atutatulie tatizo hili, atusikie kwa kilio hichi, atusaidie kwa hili hii kona.
Waifanyiwe marekebisho ili tupunguze hizi ajali ambazo zinaweza kujitokeza mara kwa mara.
Kwa majina naitwa Bili Baraka Katunzi, ni afisa tarafa ya Babati, lakini ni moja ya eneo ambalo tukio limetokea. Mimi ni kiongozi hapa kwa maana kwenye kata ya Sigino, kijiji cha Sigino, kitongoji cha Sigino. Na tumepata taarifa mapema kabisa, na kama serikali tumechukua hatua ya kuja na kuwasiliana na wenzetu kwa maana ya vyombo vya fire pamoja na jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kutoa usaidizi wa miili iliyokuwa imepatikana katika eneo hili baada ya ajali kutokea. Nipende kuwashukuru wananchi wa kijiji cha Sigino, kata ya Sigino kwa kutoa ushirikiano pale ambapo ajali ilipokuwa imetokea. Wameweza kutoa ushirikiano kwa maana ya kutoa usaidizi wa ulinzi wa vitu na mazao ambayo yalikuwa yameanguka maeneo haya kwa ajili ya ulinzi, lakini pia kwa kutoa taarifa kwenye vyombo husika kwa wakati, na sisi kama serikali tumefika kwa wakati na kuwasiliana na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kupata usaidizi. Na niwashukuru jeshi la polisi kwa maana ya fire kwa kufika kwa wakati, na jeshi la polisi kwa ajili ya kuendelea utaratibu wa kuchukua miili na kuipeleka sehemu inayohusika kwa ajili ya uchunguzi.